Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kuwashukuru viongozi wote na wananchi wote ambao tumeshiriki kwenye ziara yetu ya leo ya kukagua miradi ya maendeleo. Tumetazama mradi wa barabara zaidi ya milioni 106 kwa ajili ya kutekeleza barabara kutoka Kagwira kwenda Kasekese kiwango cha lami. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tumefika hapa Kabungu Sekondari, tumeona jinsi ambavyo kazi inaendelea kufanyika kwenye uwekezaji katika bwalo hili pamoja na nishati safi takriban milioni 260. Mradi ukikamilika zitatumika. Ni uwekezaji mkubwa ambao unakufanya hata wapishi wa shule hii kutokuwa na shida ya macho huko baadaye kwa sababu ya moshi wa kuni, lakini watapata wepesi kufanya chakula kiwe safi na kiive kwa wakati. Na wakati huo sisi kwa sababu ni wahifadhi wa mazingira, basi ile dhana ya kuhifadhi mazingira kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi tulikuwa tumeshakidhi matakwa ya kimataifa, lakini na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wakuu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais. Tumetazama ujenzi wa ofisi ya TFS ambapo pia napo Mheshimiwa Rais ameweka fedha kwa ajili ya kuimarisha uhifadhi na ulinzi wa rasilimali ya misitu katika maeneo yetu. Lakini pia tumeona nguvu za wananchi katika shule shikizi ya Sijonga ambapo pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, benki ya NMB ambao pia ameendelea kutoa vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule ile madarasa yanakamilika. Wito wetu kwa wananchi ni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuendelea kufanya kazi za uzalishaji katika mashamba na shughuli za kibiashara na kutazama fursa zote ambazo zinatokana na miradi hii. Tunafahamu kwamba mradi wa barabara utatengeneza zaidi ya ajira 200 kwa ajili ya vijana wetu wa maeneo haya. Tuwaombe sana vijana wa Kabungu wachangamkie fursa hizi, wajitoe kufanya kazi, wasikae kwenye vijiwe, wasikae kwenye pulu, waende kwenye pulu lakini wameshafanya kazi kwanza. Tuwatake pia TANROADS na wenyewe wahakikishe kwamba hizi ajira wanashirikiana na mkandarasi kuhakikisha kwamba wanapata kipaumbele wananchi walio katika maeneo haya ili waone mradi thamani yake kuanzia kwenye kuingiza kipato kwao, lakini pia mradi unapokamilika waendelee kuutumia vizuri. Tuwaombe sana wananchi waendelee kudumisha amani katika maeneo yao na katika wilaya yetu ili shughuli za kiuchumi, kibiashara, kisiasa ziweze kusonga mbele. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kutuletea fedha na sisi tunaahidi kuzisimamia kikamilifu zitoe matokeo ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia wananchi wa Tanganyika kupata maendeleo makubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Na naitwa Richard John Gregory. Kwanza napenda sana kushukuru serikali kwa mradi huu wa barabara. Kiukweli huu mradi tumefurahi sana kufikia. Ombi langu kwa serikali, tunaomba wale wote wanaohitaji kuwekeza, tafadhali tunaomba muwalete hapa, kwa sababu hii imekuwa kama kitovu cha biashara, tupo njia panda. Kwa hiyo tunaomba serikali iwekeze, lakini pia ilete wawekezaji kwa ajili ya, kwa sababu hapa ukija kuangalia tuna nyumba za wageni, lakini pia kuna huduma za mafuta kama vile sheli na huduma nyinginezo ambazo wanajamii sisi wenyewe tunaweza tukazianzisha. Hivyo kubwa tunaomba wawekezaji wafike. Mimi ombi langu kwa serikali ndio hilo. Asante sana.